Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Referee anawakagia wa mabondia wote wawili na kisha atakuja kuwaita hapa na kuzungumza nao. Tumsikilize referee.
Mimi ndo refarii wenu wa pambano lenu hili. Nazingatia sheria, nafikiri mmenielewa. Sitovumilia mtu yote akicheza pambano akipiga kipigo chochote cha bati, aidha kumpiga mwenzio chini au nyuma ya kisogo. Nitakuonya mara mbili, mara tatu nitakudisqualify. Nawatakia mchezo mzuri.
Haya, seconds toke ulingoni ya kwanza.
Na mlioko nyumbani hapa, wakazi wa Kimara wameona bondia wao Zawadi Kutaka, lakini kwa upande huu Halima Vunja Bei sijajua anaenda kwenye kambi gani, sijui kwa mzazi, sijui wapi, lakini kocha wake yupo na anatisha kwa sababu Vunja Bei jezi yake ya juu imeandikwa yule, unamfahamu Pitbull wewe, unamfahamu yule mbwa?
Naam.
Huyo ndio ambaye yupo. Zawadi Kutaka ni bondia ambaye mgumu mgumu na toka ingie katika professional hajapoteza
Ni mgumu na ni mzuri pia kwenye kubox, kufanya boxing.
kabisa. Leo atapigana. Halima ni
Na Halima huwa anapenda kupigana, kushindana.
kabisa.
Sasa nataka nione kama Zawadi Kutaka atafanya kile ambacho always amekuwa akifanya, kwa maana kubox zaidi, kutumia jab na kuscore kutokea mbali, au ataamua kwenda ku exchange punches na Halima ambaye yeye ndo mchezo wake huo.
Na hata staili zao za kuswing hazitofautiani sana, ingawa Zawadi Kutaka yuko a bit faster kuliko Halima. Angalia shughuli ambayo inakwenda hapa.
Naona combination nzuri, kapiga chini kwenye tumbo tena kapanda juu upstairs kwenye kichwa.
Anasukuma ngumi pale, bado Zawadi Kutaka anamsearch Halima na Halima anamtafuta. Ni pambano ambalo mabondia wote wanaenda kwa staili mbili. Ambaye atakuwa na pumzi leo hii ndio ambaye anaweza akawa bora, kwa sababu ukiangalia mabadilishano ya ngumi inaonyesha uzito wa ngumi au tofautiani. Kilichobakia sasa, nani atakuwa fundi zaidi wa kuweza kuona madhaifu ya mwenzake. Halima Vunja Bei huna haja ya kumwelezea yuko wapi, ukiangalia tu t-shirt yake imeandikwa jina lake. Lakini Zawadi Kutaka akitumia zaidi mkono wake wa kushoto amekuwa bora kwa kuweka jab ambayo imempatia ushindi katika michezo yake minne mfululizo ambayo amepigana. Halima concentration yake kubwa kabisa, na ni mmoja kati ya mabondia ambao kila mtu alikuwa na hamu wake akisikiliza ile promo ya Azam TV. Halima ana sauti ya kibabe kidogo. Oya wanangu, mimi ndiye kumfunga kazi hiyo. Kwa hiyo walikuwa kuona hiyo kazi kwa vitendo. Round ya kwanza hiyo.
Badilishana punches. Kitu ambacho mara zote huwa ni kawaida kuona kwa Halima, lakini kwa Kutaka ni bondia ambaye mara nyingi huwa anapenda kubox, lakini kwenye hii round naona muda mwingi alikuwa akichezea kwenye close range kama hivi na ku exchange punches. So imekuwa ni round ambayo tumeshuhudia output ama ngumi nyingi zikirushwa kwenye hii round, lakini pia idadi kubwa punches ziliweza kuwa landed kwenye target.
Haya, tuangalie sasa round nyingine hiyo, nani ni bora kuliko mwenzake? Zawadi Kutaka, Halima Vunja Bei. Kila mmoja anazunguka. Na hii ni tahadhari kwenu washikaji zangu jijini Dar es Salaam ambao mko maeneo hayo Mabibo, Manzese, mko kule Buza kule, kwamba msiwachukulie poa kina dada, wako vizuri, wanakula tizi la kisawa sawa.
Naam. Hilo muhimu sana.
Kwamba usimchukulie tu poa kwamba nitakuwa nampa vitasa anafanya ninachotaka. Wamejitengeneza.
Bila shaka.
Halima Vunja Bei anasukuma ngumi yake pale. Kiukweli wanapigana vizuri hawa wadada. Ngumi inakwenda vizuri, lakini nani anacheza wapi? Ingawa naona Zawadi Kutaka gadi yake haikai sawa sawa, ingawa anakinga mikono, lakini bado haizuii ngumi za Halima kufika kwenye face yake.
Anatumia low hand guard. Low hand guard kama hiyo kwamba mkono mmoja, mikono inakuwa chini kama hivyo, huku ukitegemea kupisha kupitia macho, yani kwa kutazama kuona punch na kupisha, lakini pia hajawa bora sana kiasi hicho kwenye kupisha punches ambazo Halima amekuwa akizipeleka.
Haya, tunaangalia ubora, anazidi kusukuma. Round ya pili ikiwa inakaribia kuyoyoma, bado ishara punches, lakini wako karibu zaidi. Sukuma ngumi anakosa, sukuma ngumi pia anakosa, peleka ngumi anakosa. Hapa hamna mtu ambaye amehesabu cha kwake, si Halima wala si Zawadi. Amekula ngumi mbili pale Halima.
lakini zilikuwa nyepesi.
Na kuna kitu ni kama wote wanafanana, wote wamekuwa wakitangulia na mikono yao ya nyuma. Halima amekuwa akiingia na right hand lead, lakini pia upande wa Zawadi Kutaka naye amekuwa akiingia na right hand lead, kwa maana unatanguliza punch yako ya mkono wa nyuma kuingia ndani, na so imekuwa ni fight ambayo ni kama wote wanaanza kufanana tabia kutokana na hiki ambacho tumeshuhudia wakifanya kwa hizi raundi mbili ambazo fight imechezwa.
Aidan umevua miwani.
Miwani inaongeza uzito.
Naam, round ya tatu, Halima Vunjabei na Zawadi Kutaka wakiwa wako katika kuonyeshana ubabe. Walitafutana, wamepatana, wamepatiwa pambano. Body punch hizi, Halima ana combination zote. Napenda ambacho amekifanya kwamba ni kumbatio, umesahau hapa, mimi napeleka ngumi.
Napiga chini kwa sababu huwa tunasema kuna msemo fulani unasema kata chini, juu kutaanguka kwenyewe. So ndicho ambacho naona hapa Halima alikuwa anajaribu kufanya kwenye muda ambao alikuwa amefanya clinching, akanapiga body punches.
Na kuna ubadiliko zaidi kwa sababu unaona Halima toka ametoka South Africa, kuna kitu nakiona kimebadilika. Sio Halima yule ambaye alikosa mapambano na ulikuwa unamuona kama kuna wakati pumzi inakata. Unamwona Halima toka ameanza mpaka sasa hivi umuoni kama anarudi nyuma.
Naam, endurance yake inaonekana kuwa iko sawa, ustahimilivu wake unaonekana kuwa uko sawa. Ukiangalia alivyoanza ile intensity ndio ile ile ambayo ameendeleza mpaka sasa hivi, akimpress muda mwingi Zawadi Kutaka ambaye amekuwa akijaribu kucheza na mguu wake wa nyuma kuzunguka zaidi, kuzunguka ulingo, lakini bado hajafanikiwa kumkimbia sana. Nakumbuka kwenye fight ya Halima dhidi ya Zulfa Macho, Halima alipata shida sana kwenye ile fight kwa sababu Zulfa alikuwa asimami, anatembea muda wote, akipiga tu anatoka anatembea.
Kufa macho.
Kwa hiyo kama Zawadi pia akifanya hicho kitu, nadhani inaweza kumpa wakati mgumu kidogo Halima ambaye huwa hapendi kupigana na mabondia ambao wako elusive, ambao anatembea muda mwingi kwenye ulingo.
Naam, lakini inavyoonekana kama Zawadi anaendelea kukubali kile ambacho Halima amekuwa akikifanya. Ni hana movement, anasogea sehemu ndogo sana, na ukiona mtu anatema mouth guard ujue dalili tayari ishaanza kujionyesha. Ametema mouth guard Zawadi, na hata ukiangalia kuna uchovu, hajazoea haya.
Na ukiangalia kwenye kona amekwenda huku mikono ikiwa iko kwenye kamba. Kwa tafsiri yake ni kwamba tayari kuna hali fulani ya uchovu imeanza kumchukua.
Angalia ukaaji wake, angalia sura yake inaeleza nini, angalia jinsi anavyokaa, anavyohema.
Naam. Anavyo, naam, bila shaka na wakati mwenzake Vunjabei amesimama.
Lakini tunavyozidi kuangalia, na umeweza kumwangalia Halima kwa fight hii ya siku ya leo, tumezungumzia experience ambayo ameipata, lakini shida anayoipata anapokutana na bondia ambaye hakai sehemu moja.
Naam.
Unaona kwa dalili yoyote ya Zawadi kubadilika na kuanza kutembea?
Sioni kwa sababu tayari kwa hizi raundi tatu tayari kuna hali ya uchovu inaonekana kwa Zawadi. Kwa tafsiri yake ni kwamba kwenye hii round zile movements zitapungua, na zikipungua itakuwa ni rahisi kwa Vunjabei kuweza kuingia kwenye umbali wa karibu na kuweza kumpata Zawadi kirahisi sana.
Ngumi hizo mbili tatu zimeshaingia. Halima anapiga combination ya haraka haraka, anapiga nyingine tena. Piga nyingine tena Halima. Bado Zawadi anapiga aone. Oh! Oh! Just like a butterfly.
Sting like a bee.
Oh, she float. Manake ni kama amepigwa na kuelea, unyoya uliopulizwa na kupeperuka upande wa pili. Ukimwangalia sijui kama Zawadi anajua yuko kwenye ulingo. Sijui. Tuangalie. Halima anamaliza, anapiga body, anapiga combination tena. Zawadi anajaribu kumbatia lakini anapiga nyingine tena. Anapiga nyingine. Hii kama itampata Zawadi anaenda chini. Anapiga nyingine Halima. Anasogea Halima, anapiga nyingine. Halima anajaribu pia hapa kati, anapiga combination nyingine. Halima anasukuma ngumi nyingine. Bado anamchagua. Magongana hapa vichwa, lakini bado Halima anaona linalotakiwa kuisha liishe. Sitaki kusogea mbele. Piga combination, anapiga tumbo, anamwangalia. Kaa sawa. Halima anasukuma ngumi nyingine tena. Zawadi ni kama vile anatema tena mouth guard kwa mara nyingine, anapeleka ngumi. Katema kwa mara ya pili wakati mashambulizi yanaendelea. Halima Vunjabei, what a moment for her.
Imekuwa ni round bora sana kwa Halima Vunjabei. Amefanikiwa kuweza kumlazimisha Zawadi kufanya kile ambacho yeye anataka. Ilikuwa ni knockdown ambayo ni kama imeleta shida kwenye kichwa cha Zawadi. Ukimwangalia Ni kama bado hajarejea kwenye mchezo. Akili yake bado haijarejea.
Sekunde 30 hizo anapeleka tena Halima. Zawadi hata kukumbatia inampa tabu na kumbatia vipi? Halima anatafuta hapa kati. Oh. Kama mwamuzi angekuwa hajaingia pale hapa kati ingekuwa hatari sana. Sidhani Zawadi kama anaweza akawa fiti kuweza kuendelea kwa sababu hana anachojibu, hana anachozungumza katika mikono yake. Ameweza kufanikiwa kushika sekunde 10 imemsaliti kabisa, imekataa.
Ukiangalia miguu yake pia miguu imemsaliti, miguu imekataa.
Sekunde 5 zimebakia, labda kengele itamsaidia aweze kurudi kwenye raundi nyingine. Ngumi ni nyingi sana.
Kengele imemwokoa.
Oh my God. Ah, what a fight for Halima.
Sasa ameshindwa kufanya finishing na kuruhusu fight iende mwisho.
Kuna maeneo mawili Aidan. Eneo mojawapo ni kwamba kuna kengele ambayo ilisaidia, lakini eneo la pili alitema mouth guard. Moment ambayo
Na hii ndo left hook, ilikuwa ni left hook ambayo ilimpeleka, ilimsindikiza chini.
Hii round naona ni ndefu sana kwa Zawadi, inabidi awe makini na asikubali kukaa eneo moja, kitu ambacho kinampa faida Halima. Na ameanza Halima pale pale kumfata Zawadi, ameamua kuanza na kupunguza kasi moja kwa moja.
Na nilikwambia wakati tunaelekea kwenye raundi ya 4, nilikwambia moja kati ya mambo ambayo tutashuhudia ni zile movements kupungua.
Oh! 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 What a punch! Sidhani kama Zawadi anaendelea. She's not there. She's not there. Hayupo. Taulo limerushwa. It's all over.
Ni technical knockout.
Kocha ameona ameona
Ni technical knockout. Ni technical knockout.
taulo limekwisha kurushwa. Zawadi akuwa katika fahamu yake. It's all over. Ngumi nyingi sana zimeingia, taulo limerushwa na limerushwa ili kuokoa.
Analaumu kwa seconds wake kwamba anaamini ilikuwa ni mapema kwake, lakini kiuhalisia hakukuwa na kitu chochote ambacho Zawadi Kutaka alikuwa anaweza kufanya.
Ilikuwa ni katika round ambapo ilikuwa bado dakika moja kubaki pambano kuisha, lakini likakatishwa kwa mantiki hiyo. Hii ni technical knockout na mshindi wetu ni kutokea red corner, huyo Halima Vunja Bei.
Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store. Kisha jisajili kwa kuweka jina na namba ya simu na uhakiki usajili wako. Tayari kwa kuenjoy burudani ya video na habari, ratiba na matokeo ya mapambano mbalimbali ya ngumi.